Karibu sana kwenye burudani ya soka la Tanzania NBC Premier League, na hii leo burudani ya soka ni katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hii leo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Young Africans Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Wanalamba lamba hawa kutokea maeneo ya hapa hapa ambapo nimeweka miguu yangu siku hii ya leo. Hii leo katika uwanja ambao ni mali ya Azam Football Club. Azam Football Club yupo ugenini. Young Africans Sports Club ndiye ambaye yupo nyumbani katika dimba hili. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC raundi ya awal, Yanga akiwa nyumbani. Ilibidi mchezo huu katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini kutokana na marekebisho ambayo yanaendelea pale, mchezo umehamishiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na hii leo saa 12 jioni tutakwenda kushuhudia mechi hii ikipigwa hapa. Mpaka hivi sasa Young Africans akiwa amecheza michezo 8 akiwa na alama 24 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na ndiye kinara. Azam Football Club yupo katika nafasi ya 4 msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na michezo 9 mkononi, mmoja zaidi ya Yanga Afrika, lakini ana alama 18. Alipoteza mchezo mmoja dhidi ya Simba. Hii leo anakuja kucheza na pacha wa yule yule ambaye alipoteza mchezo wa awali, kwa maana ya Young Africans Sports Club. Hii leo ni kivumbi na jasho ama lambalamba itakwenda kufanya kazi. Ni jambo la kusubiri na kuona. Karibu, langu jina naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, na hii ni Ayoma Media. Hivi sasa nimesimama nje ya dimba la Azam Complex Chamazi. Kama ambavyo unashuhudia hivi sasa, pilika pilika zimekwisha anza taratibu, kwa sababu hii ni Dar es Salaam dabi, ni dabi ya Dar es Salaam. Lazima itateka nyoyo na hisia za wapenzi na wadau wa soka kwa ujumla, na hivi ndivyo ambavyo wadau wa soka wamekwisha anza kujitokeza nje ya dimba hili kuangalia taratibu ya kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia kandanda, kabumbu, futiboli, kuratul kadam na vile ambavyo unaweza kuita mpira wa miguu. Hii ni Dar es Salaam dabi inapigwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na nipo hapa kukuripotia matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu kabla, wakati na hata baada ya mechi hii ambayo itachezwa saa 12 jioni hapa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kwamba katika mchezo huu wa leo kila mmoja ambaye anakuja kucheza hapa kwa maana ya Yanga na Azam Football Club ana rekodi yake ya kipekee. Mpaka hivi sasa Young Africans michezo 8 hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa na clean sheet 8. Djigui Diarra akiwa na clean sheet zake 7. Mpaka hivi sasa Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini vipi kwa Azam Football Club? Azam ana rekodi yake ya utofauti mpaka hivi sasa. Michezo yote 9 aliyocheza ana unbeaten 5 katika michezo ambayo amecheza away, kwa maana ugenini. Mechi zote ambazo Azam amecheza ugenini hajapoteza hata mchezo mmoja. Tuanze moja moja. Wakati tunafungua duru la ligi kuu ya NBC, Azam Football Club alicheza dhidi ya timu ambayo iko chini ya semaji Masau Bwire, JKT Tanzania, ambao mali yao halali ya uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni hapa hapa Dar es Salaam. Katika mchezo ule Azam Football Club alimaliza mechi ile suluhu, kwa maana mechi ile iliisha suluhu, hakuna ambaye alipata ushindi katika mchezo huo. 0-0 ikampa uhalali Azam Football Club kumaliza mchezo huo akiwa hajapoteza, kwa maana unbeaten ya kwanza. Baada ya hapo Azam Football Club akatinga katika dimba ambalo linamilikiwa na Kino Boys KMC Football Club chini ya msemaji wao Khalid Chukuchuku. Mchezo huo Azam Football Club alitakata akapata ushindi wa bao 4-0. Mchezo huo Nasor Saaduni aliimbwa sana baada ya kucheza vizuri na kupata mabao, kupata bao ambalo lilipostiwa sana, bao la kideo tunaweza tukaita hivyo. Mara baada ya hapo Azam Football Club akasafiri mpaka kule Lindi kukutana na Namungo Football Club, na katika mchezo huo pia alisafiri na kwenda Kigoma, kumradhi, akakutana na Mashujaa Football Club, na katika mchezo huo ulitamatika suluhu, hakuna ambaye alipata ushindi, 0-0, ikampa uhalali Azam Football Club kumaliza unbeaten ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ama katika michezo ambayo amecheza katika ligi kuu ya NBC. Mara baada ya hapo akutana na timu ambayo hivi sasa ipo chini ya Pep Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda na Namungo Football Club, na katika mechi hiyo Lusajo Kaga Mwaikenda ama Lusajo ama Sajo Boy ama Mwaisa unaweza kumuita hivyo, aliipatia Azam goli pekee ambalo liliipatia alama tatu ugenini na akawa na unbeaten ya 4 katika mechi za NBC Premier League kabla ya mchezo wa mwisho ambao alipata ushindi ugenini katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kule Mbeya, ushindi wa bao 2-0 ukampa pia Azam Football Club kuwa na unbeaten ya 5 mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Katika michezo ya nyumbani, mchezo pekee ambao amepoteza Azam Football Club ni mchezo dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Azam alikuwa nyumbani katika dimba la New Amaan Complex kule Zanzibar na Simba alipata ushindi wa bao 2-0. Katika michezo ambayo ilisalia ambayo Azam alikuwa nyumbani, aliishia kupata sare na suluhu katika michezo 9 aliyocheza na kuwa na alama 18, kuwa nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga Afrika nafasi ya kwanza akiwa na alama 24, michezo 8, akiwa na mchezo mmoja mkononi. Hivi sasa ama hii leo atakuja kuendeleza pale ambapo aliishia, kwa maana ya unbeaten katika michezo yake yote, haijalishi nyumbani wala ugenini, ama hii leo atapoteza na atavunja ile unbeaten yake ambayo inabidi iwe unbeaten ya 9 kama atapata ushindi huu wa leo. Au Azam Football Club, kwa sababu hii leo ipo nyumbani hapa Azam Complex Chamazi, ataendeleza rekodi yake ya kuwa na unbeaten akiwa away, ama itafia hapa mbele ya Yanga? Ni jambo la kusubiri na kuona. Ni mechi kubwa na mechi tamu kuitizama, usikose popote pale ulipo, karibia katika dimba la Azam Complex Chamazi kuja kutazama mchezo huu katika televisheni. Yote haya yanawezekana, lakini pia yale matukio muhimu baada ya mechi utayapata kupitia Ayoma Media. Naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Endelea kusalia nasi kwa mfululizo wote wa matukio muhimu kabla na hata baada ya mechi hii kubwa ya dabi ya Dar es Salaam.